Audio Jungle. Audio Jungle.
Jina langu ni Profesa Hassan Saleh Maganga, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na utawala bora. Hii leo nitazungumzia uhuru wa vyombo vya habari kwa kuwa juma lililopita tulikuwa dunia nzima tunaadhimisha uhuru wa vyombo vya habari. Na ili kuujadili na kuzungumzia uhuru wa vyombo vya habari, lazima tugawanye mazungumzo katika maeneo manne yafuatayo. Kwanza, maslahi na haki za waandishi wa habari. Vyombo vya habari haviwezi kufanya kazi yake vizuri na kwa ufanisi ulio bora kama hatutatengeneza na kuboresha haki na maslahi ya waandishi wa habari. Mfumo wa hivi sasa, waandishi wa habari wengi hawana mikataba inayoeleweka, hawana mikataba inayoaminika. Wengi wanategemea kupewa posho baada ya kuletwa habari. Vyombo vingi vya habari vinawaambia unajitolea, utaajiriwa baadaye. Kwa hiyo siku ile anakwenda kuchukua habari, kuna habari kwa idara ya habari maelezo au mahala pengine popote, wao wanachotegemea moja ni kupewa bahasha kule walikoitwa kwenda kupata habari, na pili wanategemea kupewa posho kwa mmiliki wa chombo cha habari, jambo ambalo wakati mwingine anaporejesha taarifa kwa mmiliki wa chombo cha habari, yule mmiliki ama mhariri anakuwa hajaridhika na ile habari, inawezekana akapewa posho pungufu au akaambiwa posho hakuna kabisa, kwamba habari yako haina uzito. Jambo hili linawadhalilisha na kuwavunjia heshima waandishi wa habari, hali ya kuwa waandishi wa habari ni taaluma nyeti na ni muhimu, maana katika mihimili ya utawala bora, vyombo vya habari ni muhimili wa nne usiokuwa rasmi. Ukitoka serikali, bunge, mahakama, inakuwa vyombo vya habari, na muhimili wa tano ni vyama vya siasa. Kwa hiyo muhimili huu ukiboreshwa vizuri, ukisimamiwa vizuri, waandishi wa habari wakizingatiwa maslahi yao na haki zao, wakifanya kazi kwa ufanisi, wanaweza kutoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu na utengamano wa kisiasa katika nchi yote duniani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia haki na maslahi ya waandishi wa habari, kuhakikisha mamlaka zinazohusika zinatunga sheria mahususi ya kuwalazimisha wawekezaji na wamiliki wa vyombo vya habari wawe wanafanya mikataba iliyo bora ambayo inazingatia haki na maslahi ya waandishi wa habari, wakaweza kuishi maisha bora wakati wakiwa kazini. Sehemu ya pili nitazungumzia sheria za vyombo vya habari. Vyombo vya habari kwa hapa Tanzania hasa vimeanzishwa baada ya Azimio la Zanzibar, vyombo vya habari vya binafsi. Kabla ya Azimio la Zanzibar, kabla ya marekebisho ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 92, tulikuwa vyombo vya habari tu vya serikali ambayo ilikuwa RTD, Radio Tanzania Dar es Salaam, yani magazeti kama vile Uhuru, Mzalendo, magazeti ya chama na Daily News. Naona na tulikuwa na baadhi ya vyombo vya habari vya binafsi ambavyo ni Radio Tumaini na gazeti la Nisema Kweli. Na matawi ya RTD yalikuwa ni City Radio, kuna External Service of Radio Tanzania Dar es Salaam, tulikuwa na hivyo. Lakini baada ya marekebisho ya katiba ya mwaka 92 na baada ya sheria mpya ilivyotungwa ya mwaka 92 93 ya kuruhusu vyombo vya habari vya binafsi, ndio vyombo vya habari vikaanzishwa. Lakini sheria tulionayo ya vyombo vya habari na sheria mbalimbali zilizotungwa hapa katikati inakopi tu sheria zile za mwanzo, haitoshi kuwa na uhuru wa kutosha kwa vyombo vya habari. Maana sheria ya awali ya vyombo vya habari, kuna sheria ya mwaka 76 ilikuwa sheria namba 14, na baadaye ikatungwa sheria namba 3 ya mwaka huo 76, na sheria namba 5 ya mwaka 1998 ya Zanzibar. Naomba kuzinukuu. Inasema, aware of its potence in the political process, the media was also brought under party control via a series of steps.
Primary among the steps was the nationalization step following the Arusha Declaration. This step abolished privately owned broadcasting institutions and newspapers, and then subsequently established the party and state-owned papers and radio system. The second step was the establishment of the Tanzania News Agency Act number 14/76 of 1976, which made it the sole distributors of information to the news media in the country. Alongside it was the Newspapers Act number 3/76, also of 1976, and the Zanzibar Newspapers Act number 5/88 of 1988, which gave powers to government ministers to ban and unban the publication of papers. These party and state media instruments were subsequently under the close watch of the party through its Department of Propaganda and Mass Mobilization. Sheria hii ilikuwa imetungwa mahususi kwa ajili ya kuratibu na kudhibiti vyombo vya habari na iliwapa mamlaka mawaziri wa pande zote mbili kuweza kuvifungia na kuvifungulia vyombo vya habari. Hasa inasemekana inavyotoa habari ambazo ziko kinyume na maadili ama habari za uchochezi. Lakini kwa asilimia kubwa ni pale vyombo vya habari hivyo vya umma hivyo vya watu binafsi vinapotoa habari ambazo ziko kinyume na maslahi ya mamlaka zinazotawala ama chama kinachotawala, ndipo mawaziri hao walipewa mamlaka ya kufungia vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa sheria mbalimbali zilizotungwa baadaye zimekuwa zikikopi tu sheria hii, hazitoi uhuru wa kutosha kwa chombo cha habari, na sababu hii hatutambui kwamba chombo cha habari ni muhimili muhimu katika maendeleo ya nchi. Chombo cha habari kina majukumu manne yafuatayo. Jukumu la kwanza ni kuhabarisha umma. Jukumu la pili ni kuelimisha umma. Jukumu la tatu ni kuburudisha umma, na jukumu la nne kuajirisha. Kuajirisha maana yake chombo cha habari kinasababisha kupata ajira wadau mbalimbali wanaohusika na habari, wakiwemo waandishi wa habari, maafisa habari, wachambuzi, wahariri, waandishi wa habari na wadau wengine wanaohusiana na chanzo cha vyombo vya habari. Kwa hiyo tukifanyia uchunguzi sheria tulizonazo, tukivifanyia maboresho, uhuru wa habari ukiwa ni bora zaidi, ukiwa wa kutosha, vyombo vya habari vitafanya kazi kwa ufanisi ulio bora. Maana habari yenyewe, habari ipo aina kuu mbili. Kuna habari ya uzushi na habari ya ukweli. Habari ya ukweli naye imegawanyika katika sehemu mbili. Habari ya ukweli, inawezekana kuna habari ya ukweli, lakini ukiutoa ukweli huo unaweza kusababisha kuwa na hasara na madhara kuliko faida na manufaa. Lakini kuna habari ukizitoa zinaweza kusababisha habari za ukweli kuwa na manufaa na faida zaidi. Habari inatakiwa itolewe. Kwa hiyo habari, ndio maana kunakuwa na wahariri. Kabla hujatoa habari ya ukweli, ni lazima ufanye tathmini, matokeo yake yatakuwa ni hasara ama faida, au madhara ama manufaa. Kuna habari ya uzushi nayo. Yuko habari ya uzushi yenye madhara na hasara. Yuko habari ya uzushi yenye faida na manufaa. Na uzushi umegawanyika katika sehemu kuu nne zifuatazo. Kuna uzushi wa kiwango cha kupuuzwa. Unaweza kuzushiwa jambo likawa halina madhara ya moja kwa moja kwako ukapuuza. Kwa maana mtu amekuzushia jambo ili umjibu apate umaarufu kupitia kwako. Kuna uzushi wa kiwango cha kujibiwa. Unaweza ukajibu tu. Kuna uzushi wa kiwango cha madai. Unaweza kwenda mahakamani kudai fidia kwa mujibu wa sheria. Na kuna uzushi wa kiwango cha jinai. Kwa hiyo watu ambao wanaelewa hawawezi kubeza habari ya ukweli ama habari ya uzushi. Ni moja ya kutekeleza uhuru wa habari. Uhuru wa habari maana hatuwezi kuwa na habari ya ukweli tu, kuna habari ya uzushi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujibu kwa hoja. Huyu anayekuzushia jambo wewe, inawezekana anaweza kusababisha faida kwako pia. Ukijitetea watu wanamuona yeye ni mpuuzi, anapuuzwa. Na kwa mujibu wa kanuni za asili, watu tumegawanyika katika Makundi makuu matatu. Kuna watu wazimu, na watu makini na watu wahuni. Kwa hiyo watu makini wakizushiwa jambo wanaweza ama wakapuuza, wanaweza ama wakajibu, ama wanaweza wakadai, au wanaweza kwenda mahakamani. Lakini watu wasioelewa kazi yao ni kuwabeza wenzao wanapotoa habari, ziwe za uzushi, ziwe za kweli, badala ya kutoa maoni au kuchangia kwa mujibu wa maono yako, na wewe utoe maoni na mawazo yako, unabeza. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.